Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima, tabia zake ni njema, aliyetoka kwa Karima, karibu sana Ramadhan.
Alhamdulillah, wassalatu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa ba'd. Zanguni Waislamu, sisi ambayo nchi watu wanaishi katika nchi Waislamu, katiba yao Waislamu, jamii ni Waislamu, hao hukumu yao, mfano mtu anaishi Sudani, vijana wetu wa Tanzania wanasoma Sudani, wengine wanasoma Misri, wengine wanasoma Yemen, wengine wanasoma Indonesia, wengine wanasoma Saudia, wengine wanasoma Imarati. Yani hao vijana wetu ambao wako wanasoma kule katika nchi ambayo ni Waislamu, katiba yao ni Waislamu, tofauti na sisi. Hao wanatakiwa kwa mujibu wa sharia mtu asikhalif, asiende kinyume nchi inaishi, hata kama nchi hii ametangaza kinyume wa Tanzania au hata kama ametangaza nchi kinyume wa Saudia mfano, takiwa asikhalif ile nchi. Ulama wote pamoja mkhtalifiana, lakini masala hiyo wamekubaliana. Wewe Muislamu unaishi katika nchi Waislamu, jamii ni Waislamu, yuko kadhi anatangaza, yuko kamati wa rasmi kufuatilia mwezi, yuko wizara wa shughuli islamia wala uqafu rasmi, yuko kadhi anatangaza, yuko mahakama, yuko kila kitu, nidhamu, serikali ametambua, amemchagua, ndio usikhalifu. Mimi nimeishi miaka kadha Yemen, ilikuwa nafunga na Yemen na Saudia jirani yangu, mara nyingine nakhtilafiana, mimi sifuati Saudia wala siona ulama zetu wote wanakhalifu, tufuate nchi yetu kule ambayo tunaishi. Sasa hao watu namba nasaha, asimkhalifu nchi ambayo uko nao, hata kama ameenda kinyume na msimamo wako wewe. Kama unaona mandamo dunia wote moja, usimkhalifu, utapata dhambi. Lana Mtume anasema as-sawmu yawma yasumu an-nasu, funga na siku watu unafunga siku watu ambao unaishi nao Waislamu, usimkhalifu. Mbona usali naye dhuhur pamoja, wakati moja, asr pamoja, imsak pamoja, unafuturu naye kwa time moja, usimkhalifu. Ni masala khilafia, mandamo ni mmoja duniani au kila mji na mdamu wake. Kama nimetoa hapo mukhtasar, ni masala khilafi baina ulama. Kauli ya pili ambayo watu wanaishi community, wanaishi nchi wazungu, Kiingereza, Amerika, ambayo nchi sio Waislamu, na hao namba nasaha wao community hii hawakae pamoja, ulama zao wakae pamoja, hata kama kila mmoja anakhtilafiana, anakubali rai, lakini aache rai ikhtilafu ulama, aache pembeni, akae pamoja au shauriane, akubaliane kauli moja, akubaliane mandamo ni dunia wote ni moja, au kila mjini au kila bara na ina mandamo wake, akubaliane yoyote, mkubaliane sawa, haina shida, masala khilafu. Sasa baada hao kukubaliana kitu moja, asitokee mtu kumkhalifu hao community. Ushakubaliana hao wote, ushamweka mtu mmoja ni shekhe wao, yeye anatangaza mwezi, haitaki mtu mwingine kumkhalifu, maanake anatoa farqa baina umma, haifai. Ana umma unaishi naye wewe, lazima mfunga naye, na wakati unafungua fungua nao. Sisi East Africa ambayo Tanzania, Uganda, Kenya na nchi nyingine ambayo tuko jirani, nchi yetu haina dini, tunaishi watu ambaye sio Waislamu. Sahaba takia sisi tukae pamoja, ulama zetu akae pamoja, masala hii afanye munakasha kwa mimi nimeongea mukhtasar, kila mmoja asome kwa ulama. Shafi'i mwenyewe hapa nimetoa wana kauli tano baina yao mkhtilafiana, kupima masafa ya karibu, nchi mbali, nchi karibu, masafa mkhtilafiana, kauli tano Ibn Hajar ametoa katika Fath al-Bari na Imam an-Nawawi katika Rawd Talibin ametaja hii, angalieni ametaja. Madamu Shafi'i ndani yao mkhtilafiana masala hii ni masala khilafia. Sasa mtakie mtu asome masala hii wote kwa kuogopa Mungu, kutafuta maarifa, kutafuta ilmu, Tafuta mcha Mungu, kutafuta kusanya umma hii, sio kugawa umma huu. Mimi nasaha wangu kutoka ni yangu dhati, wala sio kusudi fulani fulani. Kae pamoja, afanye dirasa, kila mmoja alete hoja lake, kama munakasha ambaye ilmia, munakasha ya ndugu, kutafuta tukubaliane kauli moja. Akae pamoja, asome kauli yote ulama wametegemea nini, awaelewe. Shukubaliana kauli moja, ndio atangaze mtu mmoja na watu wasikhtilafiane. Haipendezi katika dini Waislamu. Nyumba hii leo umefunga, huyu leo anakula Idi, hao leo wamesali Idi na wao bado wanaendelea katika nchi moja, mji moja. Hii ni aibu kabisa, na sheria ya Uislamu haikubali. Hata Ibn Baz rahimahullah alayhi, rahmatullah alayhi, yeye anakubali mandamo wote duniani ni moja, lakini anasema watu wote wanaishi katika nchi moja, mtakiwa asikhtilafiane masala hii, asilete zozo baina ya watu, haifai farqa hii, akubaliane kauli yoyote ambaye wao moja, hii kauli hii au hii, wanakataa pamoja hivi. Hata Sheikh Al-Albani pamoja anakubali madamu ni moja, lakini anasema watu kama iko chini ya nchi ambayo sio Waislamu, serikali sio Waislamu, hawakubaliani kauli moja, kauli yoyote. Sasa haipendezi ndugu zangu Waislamu tukhtilafiane katika masala hii, takiwa watu wakae pamoja, aelewane kauli moja, kila moja asione kauli yake ni sahihi, ingine na batili, na hii kosa ingine. Wewe unaona mandamo dunia wote ni moja, alafu unaona huyu ambaye amekukhalifu somo yao batili, haifai. Hii ni haram, tumgobe Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unategemea ijtihadi ulama na huyu anategemea ijtihadi ulama. Ni ikhtilafu ulama kwetu ni sisi rahma. Sasa kama imeshindikana sisi tukaa pamoja, au hata kwa nyingine wanaona kila mandamo ya mwezi, kila bara ina mandamo wao kauli yao, wako ulama wanayo hadithi imetaja hapa, kila mmoja na ushahidi wake. Na wao asione hao watu wanaona mandamo dunia moja, dunia wote ni moja, asimseme hao batili, hao lazima alipe, hao hawajafunga Ramadhani, hao wanafunga siku ya Idi. Hii mambo hii tuache pembeni, kila mmoja anategemea ulama na ushahidi wa anayo ambaye sio wazi, wote ijtihadi ulama masala hii, kila mmoja amheshimu mwingine. Usibatilishe ibada ya mtu kakutangulia au kachelewa kwa somo, usibatilishe wala usimtukane wala usimradi. Ni masala ilmia khilafia, watu waogope Mungu subhanahu wa ta'ala. Zangu sema imeshindikana kuelewana, kila mmoja anaona kauli yake yeye ni hii sawa, ingine hata kuchukua, basi kila mmoja amheshimu mwingine, kila mmoja amheshimu mwingine, tuheshimiane, watu waheshimiane. Iko mapoint nukta nyingi sana tunaweza kushirikiana mambo hii masala khilafia, lakini narudia, haipendezi katika nchi moja Waislamu wanaishi pamoja wanakhtilafiana, kufunga Ramadhani kutoka hii, wallahi ni aibu, ni aibu, ni aibu. Watu waogope Mungu subhanahu wa ta'ala. Hii nasaha wangu kutoka kwangu, wallahu a'la wa a'lam. Nataka nirudishe tena nukta wa raia wa fasi, kila mmoja amekubali shekhe wake yeye afate. Wale Ramadhani unaingia, baada sisi tufurahi, tumkaribishe Ramadhani, tuanze istighfar, tunaanza kuradiana, huyu anakata karibu, anamrushia huyu kwa grupu, huyu anarusha hivi, huyu anarusha hivi, huyu anarusha kauli ya shekhe wake, huyu anarusha kauli ya shekhe wake, anakata. Hii haisaidii kitu. Ramadhani imeingia, anza ibada. Hadithi imekuja Ramadhani usiku kwanza mpaka mwisho, Allah anaacha watu huru. Chance hii usipoteze. Sana ndani mwezi yuko siku nyingi sana, asikupoteze mambo yako. Uko katika grupu unaradi huyu, unamsupport huyu, uko dhidi ya huyu, unamtukana huyu, hakusaidii kitu chochote. Tumgobe Allah subhanahu wa ta'ala. Hii nasaha wangu, narudia tena, takia watu wa East Africa wakae pamoja, kubaliane kauli moja, ulama zao, aache mambo taasub, aache mambo jazba, akae pamoja kutafuta masaliki ilmia, awasome kwa ulama, alafu akubaliane wote kauli moja. Na kama amekubali kauli moja, tutakuwa tufurahi sisi. Kama imeshindikana, watu waheshimiane. Ndugu Waislamu ni kubwa kuliko kitu chochote. Tuache vurugu, tuache kugawa watu, tuache kusambaza ishaat ambayo sio sahihi. Kila moja, kila unatamka neno Mungu ataandika. Wengine wanashambuliana masala hii kwa wanachukiana binafsi, wanatumia kama bazia hii, Usitumie masala hii bazia. Kama wewe fulani fulani unamchukiana, tafute chance nyingine, usitumie masala hii, masala khilafia, usitumie chance hii. Masala ni khilaf baina ulama. Hakuna alim anasema mtu yote kafata mandamo ya dunia mmoja amekosea, hakuna. Na hakuna ulama anasema mtu kafata mandamo wa kila bara au kila nchi ni mandamo yake special. Hakuna ulama anasema hawa wamefanya batil, hakuna amesema mtu hivi. Tuombe Allah Taala tukusanye umma, tuheshimiane. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam.
Hey, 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 hey.
Nina furaha mwangu moyoni na bashasha iso kifani, karibu sana wetu mgeni mtukufu Ramadhani.
Mgeni mwenye heshima.